Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ahibati fillah, katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliangazia katika darsa iliyopita ndoa ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra. Katika mambo ambayo yaliyojiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwoa Aisha radhiyallahu anha. Na katika darsa yetu ya leo tutaangazia nukta muhimu, ni kina nani ambao walikubali Uislamu pindi Mtume alipokuja Madina. Kuna watu walikuwa ni wa kwanza walipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakakubali Uislamu. Visa ni vingi, lakini ulama wa sira wametaja visa viwili kwa undani, na inshallah katika darasa yetu ya leo tutaangazia ni kina nani ambao walikuwa ni watu wa kwanza walikuwa Waislamu pindi Mtume alipoingia Madina. Tutataja visa vya masahabi wawili. Sahabi wa kwanza ni kisa cha Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, na kisa cha pili ni kisa cha Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu. Tutaanza na kisa cha Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Salam ni mmoja katika ulama wa Kiyahudi. Abdullah ibn Salam, kwa sababu katika mji wa Madina kulikuwa na kabila tatu ya Kiyahudi, Bani Quraidha, Bani Qainuqa na Banu Nadhir. Sasa Mayahudi walipiga kambi katika mji wa Madina wakitarajia kwamba ataibuka mtume akiwa ni mmoja wao. Abdullah ibn Salam akiwa yeye ni mmoja katika Mayahudi, lakini yeye alikuwa ni mbora wao kwa sababu alikuwa ni msomi, ndo ulama wao. Na yeye pia familia yake ilijulikana ni familia ya ulama. Babake pia alikuwa ni msomi, babu yake pia alikuwa ni msomi. Sasa heshima ilikuwa ni kubwa kwake Abdullah ibn Salam kwa sababu yeye alikuwa ni msomi, na juu yake pia ni kizazi juu ya kizazi, familia inayojulikana kwamba wazee wao ni katika ulama wao na viongozi wao. Sasa Abdullah ibn Salam asema, nilikuwa katika mji wa Madina siku ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina. Asema, na nilikuwa katika shamba ya miti ya mitende, nikasikia mji wa Madina watu wametoka nje na nasikia takbir kwa wingi, takbirat. Asema, na mimi nilipata fununu juu ya huyu mtume, nikataka kujua kama kweli yeye ni mtume ambaye tulitajiwa katika Taurat, kwa sababu alielezwa sifa zake katika Taurat. Maashara almuslimin, yeye alipoona zile sifa akajua kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume aliyetajwa katika Qur'an, katika Taurat. Sasa akafurahi, akamwambia mamake, ndugu yake, babake, ammati yake ambaye alikuwa pale ajulikana kama Khalida binti al-Harith, akamweleza, ay amma, huwa wallahi akhu Musa ibn Imran, huyu aliyekuja ni nduguye wa Musa ibn Imran, kwa sababu Mayahudi wao wanamfuata, wanavyoamini wanamfuata Nabillahi Musa na kitabu chao ni Taurat, na Wakristo wanaamini wanamfuata Isa na kitabu chao ni Injil, na sisi Muhammad, na sisi ummatu Muhammad tunafuata mitume wote, la nufariqu baina ahadin min rusuli, na kitabu chetu ni Qur'ani kinachofundisha hivyo, tumfuata Mtume Muhammad na mwingine. Sasa Mayahudi walipokuwa Madina, wao walikuwa wakimfuata Nabillahi Musa, na visa ni vingi, tutakuja tutaangazia baadaye.
Sasa akamwambia ndugu yake wa kike wa babake, ammati yake, akamwambia huwa wallahi akhu Musa ibn Imran alayhi salam, huu ni ndugu yake Musa ibn Imran alayhi salam. Wa ala dinihi, na huyu Muhammad amekuja na dini ya Musa alayhi salam. Bu'itha bima bu'itha bihi, na ametumilizwa kwa yale ambayo aliyotumilizwa Musa alayhi salam. Ahuwa nabii, akauliza shangazi yake akasema, huyu kweli huenda akawa ndo yule mtume kunna nukhbaru annahu yub'ath, ndo huyu mtume ambaye tulikuwa tukiambiwa atakayekuja ndo huyu. Qala na'am, akamwambia ndiyo yeye. Basi akatoka aliposikia watu wakimpokea, na yeye pia mbio akakimbia kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza ya kukutana naye. Yeye mwenyewe atueleza kama ilivyokuja katika hadith fi Musnad Imam Ahmad, Abdullah ibn Salam asema qala lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam injafala an-nasu alayhi, alipoingia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina watu wote walimkimbilia. Fakuntu fi man jafal, asema na mimi nikawa miongoni mwa wale ambao walikuwa wakimkimbilia kutaka kumwona. Qala falamma tabayyantu wajhahu araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab, asema nilipomuona mara ya kwanza na nilipoona uso wake na nuru na khairi na bashasha na uso wake ulivyokuwa wavutia, asema nafsi yangu ilikataa kukubali kwamba huyu anaweza kusema uongo. Nilijua kwamba akisema yeye ni mtume, naam ndiye mtume vile vile. Fakana awwalu shay'in sami'tuhu yaqul, asema mtume alipokusanya watu wote Madina na wamemzunguka, alianza kuzungumza na watu wa Madina. Kitu cha kwanza mtume alizungumza Madina ni nini? Maneno haya, qala ya ayuha nnas, enyi watu, afshu salam wa at'imu at'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Mambo manne mtume aliwaambia ya ayuha nnas. Jambo la kwanza mtume alizungumza akiwa Madina, aingia Madina, Abdullah ibn Salam asema fakana awwalu shay'in sami'tu, nilipomuona nikaona uso wake si wa uso mwenye kusema uongo. Na kitu cha kwanza alichonena niliposikia asema ya ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, enezeni salamu, wasalimie unaojua na usiowajua. Wat'imu ta'am, na usiwache mtu na njaa, ukiona mtu ana njaa mlishe. Wasilu arham, na ungeni kizazi, julieni hali jamaa zenu na familia zenu. Wasallu billayli wannasu niyam, na swalini usiku kama watu wamelala, swalini usiku. Mkifanya haya mambo manne, tadkhulu jannata rabbikum bisalam, mutaingia katika pepo ya Mola wenu kwa salama. Kwa sababu wenye kuingia upepo ya janna, kwa sisi ambao tunataka kuingia janna lazima tujue kuingia janna kuna watu wanaoingia sampuli mbili. Kuna mtu anaingia janna bila kupata adhabu ndani ya kaburi, bila kuteseka siku ya Kiyama, bila kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam, wanaingizwa moja kwa moja. Na kuna wengine mpaka wapate mateso, wasafishwe kwa yale makosa aliyofanya, kisha ndo mwisho wao. Ikiwa kaburi adhabu haitatosha, watateseka siku ya Kiyama. Ikiwa ishasafishika bado wataingizwa motoni. Wakishasafishwa ndo mwisho wataingia peponi, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu asitujalie ni wale ambao watakaopata tabu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao watakaoingia peponi salama. Sasa Mtume SAW salam amwambia, nyinyi mtaka kuingia peponi bila kupata tabu ndani ya kaburi, bila ya kuteseka, bila ya kuteseka siku ya Kiyama, bila kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam, mwataka kuingia peponi salama salmini. Akawapatia hii tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kufanya amali hizi inshallah. Msisahau afshu salam, msalimie unayemjua na usimjua. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. La pili, wat'imu at'am, usiwahi kuacha mtu na njaa. Ukipata fursa lisha mtu. Wasallu wasilu arham, na julieni hali familia zenu. Wasallu billayli wannasu niyam, na tuwe tukiswali usiku ili hali watu wamelala, hakuna mtu yatuona, ni sisi na Allah peke yetu twaswali. Tukifanya haya mambo manne tutaingia peponi kwa salama. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Abdullah ibn Salam asema maneno ya kwanza niliyosikia aliyezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina ni haya. Qala Abdullah ibn Salam faataitu Rasul sallallahu alayhi wasallam, asema nikamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqultu lahu, asema nikamwambia, inni sailuka an thalathin, nitakuuliza maswali matatu, la ya'lamuhunna illa an-nabii, na hakuna mtu anayejua jawabu ya hizi jawabu maswali matatu isipokuwa Mtume. Na yeye ajua. Kwa sababu gani ajua yeye? Kwa sababu yeye ni msomi na amesoma Taurat. Sasa sema hakuna Mwarabu yaweza kujua unless hii ni ile ilmu ya ndani ndani kabisa, hakuna mtu anaweza kujua isipokuwa ni mtu alim. Hali kama hiyo asema ma awwalu ashrat as-saa, ishara ya kwanza ya kiyama au dalili itakuwa ni nini? Swali la pili akamwambia ma awwalu ta'amin yakuluhu ahlul janna, watu wakiingia janna chakula cha kwanza watu watapewa ni nini? Swali la tatu akamuuliza wa min ayi shay'in yanzi'u alwaladu ila abihi wa min ayi shay'in yanzi'u ila akhwalihi. Akamuuliza swali la tatu, nataka unipe jawabu, mume na mke wakioana, wakati mwingine mtoto anafanana na babake, wakati mwingine mtoto anafanana na mamake, huwa inakuwaje? Asema nataka unijibie maswali haya tatu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema khabarani bihinna anifan Jibril, asema maneno haya na ilmu hii ilikuwa sina, lakini Jibril amenieleza kabla muda mchache usiokuwa mbali. Aliposikia Jibril Abdullah ibn Salam, na yeye ni Myahudi, akasema Abdullah ibn Salam, dhaka aduwu alyahudu min almalaika, huyo ndo malaika mbaya ambaye Mayahudi hawampendi. Mwenyezi Mungu amtetea Jibril katika Quran, man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Mwenye kufanya uadui na Jibril, walikuwa wakisema sisi hatumpendi Jibril, sisi tumpenda Israfil. Jibril ni adui wa Mayahudi. Lakini Mwenyezi Mungu asema mwenye kumchagua, mwenye kumbagua Jibril akasema ni adui, basi ni pia ni adui yangu. Sasa Abdullah ibn Salam akasema dhaka aduu alyahudu min almalaika, katika malaika hakuna mtu ambaye ni adui yetu kama huyu Jibril, hatumpendi. Mtume hata hakufuatiliza kwa nini ni adui, lakini alimjibu maswali. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema hayo maswali matatu uliyoniuliza, amma awwalu ashrat as-saa, kwa sababu ashrat as-saa ni alama za kiyama, na alama za kiyama kuna ashratu saati al-kubra was-sughra, kuna ndogo na kuna kubwa. Lakini huyu alikusudia alama za kiyama zilizokuwa kubwa. Akamwambia awwalu ashrati as-saa fanarun tahshuru an-nasa min al-mashriqi ila al-maghrib, ni moto utakaotoka sehemu ya mashariki na itawasukuma watu kuelekea magharibi, from the sunrise east mpaka inakuja west. Sasa watu, moto inatoka from the east, hatuelewi moto hiyo ni gani, labda ni volcano, labda ni moto wa kawaida, hatuelewi. Lakini kitu cha kwanza cha alama ya kiyama iliyokuwa kubwa ni watu watasukumwa kutoka pale wanapoishi, wataenda sehemu ya magharibi, towards the west. Akaambia saa naam. Swali la pili ni jibu, chakula cha kwanza watu wakiingia janna ni chakula gani? Mtume sallam akamwambia amma awwalu ta'amin yakulu ahlul janna faziyadatu kabidi hut, chakula cha kwanza watu wataingia, tukiingia peponi mimi na wewe insha Allah, chakula cha kwanza tutakachopewa ni dessert au appetizer, wanasema ni appetizer, kitu ambayo itafanya ule vizuri. Kitu gani? Ni kabidi hut. Kabid ni maini, hut ya samaki. Usiseme upende harufu ya samaki, ya janna utapenda. Tayeb, tukiingia janna kitu cha kwanza tutapewa ni hiyo insha Allah. Akasema kweli, hii ni ushanijibu maswali mawili.
Bado moja ya mwisho, nataka unieleze inakuwaje mtoto mara anafanana na babake, mwingine anafanana na mamake, huwa ni vipi? Mtume sallam akamwambia, amma shibhu fil walad fa inna ar-rajul idha ghashiya al-mar'ata fasabaqaha ma'uhu kana shibhu lahu wa idha sabaqa ma'uha kana shibhu laha. Asema Mtume sallam akamwambia, mtoto kufanana na babake au mwingine kufanana na mamake inarudi katika maji ya nani inatoka mwanzo. Ikiwa ya mume itatoka mwanzo, mtoto atafanana na babake. Ikiwa ya mke itatoka mwanzo katika hali ya tendo ya ndoa, mtoto anafanana na mamake. Nafikiri tumeeleweka hiyo, sitaki kuingia details. Tayib. Abdullah ibn Salam akafurahi, akajua maswali haya matatu ni ilmu ya ndani ambayo ulama wa Mayahudi peke yao wanajua, na maadamu amesema na amejibu ilmu hii ambayo mitume peke yake wanajua, akasema wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Abdullah ibn Salam akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Katika watu wa kwanza walioingia Uislamu mpindi mtume alipoingia Madina ni huyo Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam, na tabu ni kwamba alikuwa akiheshimika na alikuwa ni katika ulama wao na alikuwa ni mtu ambaye yupendwa. Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala lirrasul sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, innal yahuda qaumun buht, Mayahudi watu wangu ni watu ambao wajua kuzuilia watu, wanajua kusingizia watu uongo na wanaweza kukubadilishia maneno. Wa innahum in ya'lamu biislami yabhatunani indak, na wakijua yabhatuni indak, na wakijua mimi nimekuwa Mwislamu watakuja waanze kunisingizia mambo ambayo ilikuwa haimo. Fa arsil ilayhim fasalhum anni, ambia waite Mayahudi kisha uwaulize juu yangu mimi ni mtu aina gani, kwa sababu wakisikia mimi nimekuwa Mwislamu watakuja kukuambia mimi ni mtu aina kadha wa kadha wa kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaita akamwambia, ayu rajulin Abdullah ibn Salam fikum, akawaita Mayahudi akamwambia, hebu nielezeni Abdullah ibn Salam ni mtu aina gani kwenu Mayahudi? Qala fa arsala ilayhim, Mtume akalipoita faqala ayu rajulin Abdullah ibn Salam fikum, hebu niambie huyu Abdullah ibn Salam ni mtu aina gani kwenu nyinyi Mayahudi? Qalu khairana ibn khairina, huu ni mbora wetu katika Madina. Mayahudi wote ukiangalia number one ni Abdullah ibn Salam, he's the best. Wa ibn khairina, not only is he the best, hata babake pia alikuwa ni mbora wetu, kwa sababu alikuwa ndo shekhe wetu, alimu wetu, mufti wetu. Wa alimuna, na ni msomi wetu. Wa ibn alimina, na ni mtoto wa msomi wetu. Wa afqahuna, na hakuna mtu anafahamu dini hapa katika mji wa Madina baina Mayahudi, hakuna mtu anaofahamu wa undani katika dini ya Mayahudi kama yeye. Wabnu afqahina, na babake pia alikuwa hivyo hivyo. Katika khairi yeye ndo namba moja, katika ilmu yeye ndo namba moja, katika ufahamu wa dini, kufahamu mambo kwa undani, yeye ndo namba moja. Bali babake pia alikuwa ndo hivyo hivyo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia Mayahudi, araaitum in aslama Abdullah ibn Salam, je, muonaje huyu Abdullah ibn Salam akiwa Mwislamu? Nyi muonaje, mtaingia katika Uislamu maadamu yeye ndo mbora wenu amekuwa Mwislamu, maadamu yeye ndo msomi wenu, maadamu yeye ndo mjuzi wenu zaidi? Qalu a'adha Allahu min dhalika, asema Mwenyezi Mungu amlinde na Uislamu, asimjalie Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarudia, ambia haiwezekani, mbora wetu, msomi wetu, mjuzi wetu, itakuwaje akubali katika Uislamu? Abdullah ibn Salam, Mtume alipowakariria akataka kuhakikisha, are you sure? Baada muda Abdullah ibn Salam, Mtume sallam akizungumza na wale Mayahudi alikuwa nyuma ya pazia. Katika nyuma ya pazia Abdullah ibn Salam akatoa ile pazia, curtain, akatoka kule nyuma, faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sasa Mayahudi wa Madina Huu ndo mbora wenu, huu ndo msomi wenu, huu ndo mjuzi wenu, amekubali. Sasa na nyinyi hamna budi. Qalu, akawaambia Mtume Muhammad, sikiza sisi Mayahudi huwa hatupendi kutaja aibu zetu. Ilikuwa tukudanganya tu umjue kwamba yeye ni mtu mzuri, lakini huwa sharruna ibn sharrina, hakuna mtu mwovu katika Mayahudi kama yeye. Wa ibn sharrina, na babake ambaye amekufa pia alikuwa ndo mbaya zaidi. Astaghfirullah. Wajahiluna ibnu jahilina, na hakuna mtu mjinga ambaye ni jahil kama yeye, hata babake pia alikuwa ni jahil. Astaghfirullah, astaghfirullah. Faqala Abdullah ibn Salam, Mtume sallam, Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume Muhammad, hadha alladhi kuntu atakhawafu minhu, ya Rasul, silikwambia mimi hawa watu wangu haya ndo yale nilikuwa nayaogopa. Tayib, Mwenyezi Mungu akashukisha aya katika Qur'ani kwa ajili ya Abdullah ibn Salam. Alikuwa ni msomi, alikuwa ndo mjuzi wao, aliyekuwa akiheshimika zaidi, aliyekuwa akipendwa zaidi. Lakini sometimes kuwa Mwislamu yataka mtu kuwa na ushujaa, asiogope kitu ambaye anaacha. Na saa zingine wewe kuwa Mwislamu, na saa zingine wewe kuwa pia umezaliwa katika Uislamu, kuna mambo nyumbani watu wanafanya si sawa, wengine wanafanya uzushi, wengine wanafanya ushirikina. Stand up, mwambie mimi sikubali mambo hayo. Imani haiendi bila mtu kuwa na ushujaa. You must be courageous. Lazima uwe na ushujaa wa kufuata haki, hata kama wale watu ambao uliokuwa nao watakudhania kivingine, lakini ujue ya kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kila mmoja ataenda mbele ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu asema fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum, na siku Kiyama tarumbeta itakapopigwa kila mmoja atakuwa peke yake na hakuna cha family wala undugu. Mwenyezi Mungu akashukisha aya katika Qur'ani akimwelezea Abdullah ibn Salam katika suratul Ahqaf. Mwenyezi Mungu asema qul ara'aytum in kana min 'indillahi wa kafartum bih wa shahida shahidun min bani Israila ala mithlihi faamana wastakbartum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Hii aya imeshuka katika suratul Ahqaf aya ya 10. Mwenyezi Mungu asema, ewe Muhammad waambie, in kana min indillahi, na hii ikiwa imetoka kutoka Mwenyezi Mungu, wakafartum bih, na nyinyi mmekufuru hii haki, mwasema si kutoka Mwenyezi Mungu, na huyu Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu. Washahida shahid, na ameshuhudia shahidi, min bani Israila, kutoka Banu Israil. Yani mmoja wenu amekuwa ni mwenye kutoa ushahidi kwamba hii ndo dini ya haki. Kwa hivyo hata mupinge namna gani, mmoja wenu tayari amekubali haki, na huyo mmoja anayekusudiwa ni nani? Abdullah ibn Salam. Wa shahida shahidu min bani Israila ala mithli faamana wastakbartum, yeye akaamini, lakini nyinyi kibri kawachukua mkakataa haki, mkakataa haki. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawaongozi wale ambao walikuwa ni madhalimu. Kwa haraka tumfafanuli, tujaribu kumjua Abdullah ibn Salam kwa undani kwa sababu ya wakati. Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu asema, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona Abdullah ibn Salam, Saad radhiyallahu anhu asema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, kuna mtu yatembea kwa ardhi hii, lakini hamujui kwamba huyu mtu ni katika watu wa peponi, innahu min ahli aljanna. Baadaye Mtume akaeleza ni nani anayemkusudia, akasema Abdullah ibn Salam. Yani mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam atoa ushahidi kwamba yeye ni katika watu wa ahli aljanna. Katika hadithi nyingine, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa pamoja na masahaba, Saad radhiyallahu anhu, Saad ibn Abi Waqqas asema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam utiya biqas'a fa asabna minha fafadalat fadluhu. Asema tuliletewa chombo, kulikuwa na chakula, kila mmoja akala, tukabakisha kidogo kwa wengine wanaokuja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yatla'u rajul min hadha alfajj yakulu hadhihi alfadla min ahli aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutoka hii njia atatoka mtu, na huyo mtu Jibril ameniambia atakayekuja wa kwanza kula hii chakula, mtu wa kwanza atakayekuja huu ni katika watu wa aljanna, walikuwa wameweka chakula kilichobakia. Qala Sa'd radhiyallahu anhu alifurahi aliposikia hivyo. Kwa nini alifurahi? Asema wa kuntu taraktu akhi Umairan yatatahhar, asema nilimwacha ndugu yangu Umair nyuma, alikuwa kitawadha yuaja. Sasa mimi najua ni atakuwa ni nani? Ndugu yangu Umair. Faqultu, kasema huwa akhi, ni ndugu yangu, si mwingine. Asema tukiangalia anaikuja Jibril, kumbe amzungumzia nani? Fajaa Abdullah ibn Salam faakalaha, akaja Abdullah ibn Salam akala. Tayib, masahaba pia walijua cheo chake, hata kama yeye alikuwa ni Myahudi, walijua pia ilmu yake. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ni katika ulama wa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema a'lamukum bil halali wal harami Muadh ibn Jabal, hakuna mtu kati yenu masahaba aliyekuwa na ilmu zaidi mwenye kufahamu uhalali na uharamu wa jambo kama Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Muadh ibn Jabal ndo atakuwa amebeba bendera ya ulama. Ulama wote duniani katika ummatu Muhammad watakuja nyuma ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Sasa Muadh ibn Jabal watu walifaidika ilmu kutoka kwake. Alipojiwa na mauti, sakarat almaut, akaulizwa, qila lahu ya Aba Abdurrahman ausina, tupe wasia, wenda zako, what are the last words you going to tell us, sisi kama wanafunzi wako. Qala ajlisuni, akawaambia nikalisheni. Faqala innal ilma wal imana makanahuma man ibtaghahuma wajadahuma, asema ilmu na imani ina sehemu yake, na mwenye kutaka hii ilmu na imani haimjii hivi hivi, lazima aende akaitafute imani na lazima aende akaitafute ilmu. Huwezi kupata ilmu kwa kukaa na huwezi kupata imani kwa kukaa, lazima ufanyie bidii imani yako na ilmu yako. Hiyo ndo wasia aliyompatia. Faltamisu ilma inda arba'a, akaambia maadamu mimi naenda zangu, basi hii elimu itafuteni kutoka watu wanne baada yangu. Inda Uwaimir Abu Darda, nendeni kwa Abu Darda mutafute ilmu kutoka kwake. Mtu wa pili, wa inda Salman al-Farisi, tafuteni ilmu kutoka Salman al-Farisi ambaye takuja kumwangazia. Wa Abdullah ibn Mas'ud, na wanne akasema wa inda Abdullah ibn Salam alladhi kana yahudiyan thumma aslam, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innahu ashirun ashratin fil janna. Asema namtafuteni pia ilmu kutoka Abdullah ibn Salam, yeye alikuwa ni Myahudi akasilimu. Tayib, faida gani tutapata hapa? Faida mbili kwa haraka. Asema Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa pamoja na Mtume toka Makka, watu wa kwanza waliosilimu. Lakini Abdullah ibn Salam alikuja akasilimu baadaye, na alikuwa Myahudi na alikuwa ni katika ulama ummatu Muhammad. Faida tunayopata ni kwamba mtu akiingia katika Uislamu, elimu ukifanyia bidii, wewe ndio utakuwa ndio wenye kuwafundisha waliozaliwa katika Uislamu. Elimu ya dini ya Kiislamu haijafungamana na wewe kuzaliwa katika Uislamu, imefungamana na bidii yako. La pili, innahu ashirun ashratin fil janna, ni kwamba Abdullah ibn Salam masahaba walijua kupitia maneno ya Mtume sallam, si katika wale ambao watakaoingia peponi peke yake, kadhalika ni katika wale ambao wamejaliwa kwamba watakuwa ni wa kwanza kuingia janna. Mwenyezi Mungu amtakabalie insha Allah. Tayib, la mwisho kuhusiana na Abdullah ibn Salam, watu wa Madina, msikiti wa Mtume sallam zama za masahaba, yalikuwa ni Myahudi, ni msomi wao, kisha akakubali Uislamu. Watu wa Madina wote walikuwa wakimheshimu Abdullah ibn Salam. Sema Kharshata Ibn al-Har rahimahullah qala kuntu jalisan fi halaqatin fi masjid al-Madina, asema siku moja nimekaa katika darsa katika msikiti wa Madina, fiha sheikhun hasanul hay'a, nikamwona mtu mmoja mzima lakini alikuwa anapendeza katika maumbile yake na sura zake. Huwa Abdullah ibn Salam, na alikuwa ni Abdullah ibn Salam. Faja'ala yuhadithuhum hadithan hasan, akawa ni mwenye kuwahadithia hadithi nzuri, maneno mazuri juu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Falamma qama, alipoinuka, qala alqaum, watu wakaambiana, man sarrahu an yanzura ila rajuli min ahli aljanna falyanzur ila hadha. Watu wa Madina wanaambiana, ikiwa kuna mtu ataka kumwona mtu wa peponi ni huyo Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu wa ardhah. Maashara almuslimin, Abdullah ibn Salam kisa chake tutakwamia hapo kwa sababu ya wakati. Tayib, mtu wa pili ambao alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza ambao waliokubali Uislamu si mwingine ni as-sahabi al-jalil Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardha. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, kisa chake ni kisa ajiba, na alikuwa ni watu miongoni mwa watu wa kwanza walioingia katika Uislamu. Salman al-Farisi alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza. Mtume alipofanya hijra akawa ni mwenye kuwa Makka, ametoka Makka akaja. Mwanzo tulisema kabla Madina Mtume alishukia wapi? Katika darsa iliyopita Mtume kabla Madina alishukia wapi? Quba. Ahsant, Mtume alishukia Quba. Salman al-Farisi alimwona Mtume Quba radhiyallahu anhu, na Salman al-Farisi alipitia mambo mingi mpaka kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu huwa ni wenye kutafuta haki mpaka mwisho wakafikia. Sasa Salman al-Farisi, wacha yeye mwenyewe atueleze kisa chake. Asema Salman al-Farisi, kuntu rajulan farisiyan min ahli Asbahan min ahli qaryatin minha yuqalu lahu Jay. Asema Salman al-Farisi, mimi ni mtu asili yangu mimi ni mwanamume kutoka kabila ya Farisi. Farisi ni watu ambao wako kabila za Iran na Afghanistan, hizi Bukhara, hizi wanajulikana kama Farisi. Tayib, Salman al-Farisi radhiyallahu anhu asema, na mimi nilikuwa na watu wangu wanaishi kutoka mji inajulikana kama Asbahan, na Asbahan mpaka leo ipo. Asema na nilikuwa nikiwa na babangu, wa kuntu ahabba khalqillahi ilayhi, na hakuna mtu ambaye alikuwa anapendwa sana kama mimi, babangu alikuwa akinipenda sana. Asema falam yazal bi hubbuhu iyaya hatta habasani fi baiti kama tuhbasu jariya. Asema babangu kule kunipenda kupita kiasi, hakutaka niende mbali na yeye, akanizuia ili niwe karibu naye ili nisitoke. Asema akanizuia kama vile anavyozuia msichana mdogo asitoke nyumbani. Asema washtahadtu fil majusia, na dini yetu ilikuwa dini ya almajus. Majus wao huabudu moto, almajus wao huabudu moto. Hata kuntu qatina an-nar, asema nikawa ni mzuri mimi katika wenye kuabudu moto, nikawa mimi ndo nabidii katika ibada hiyo mpaka nikafanywa mimi ndo ni mwenye kuchunga moto. Alladhi yuqiduha la yatrukuha takhbu saa, asema na kazi yangu ni madamu tunaabudu moto na tuamini kwamba moto ndo Mungu wetu, basi muhimu ni moto isizimike. Sasa mimi nikapewa kazi ya kuwasha moto kila saa, nikiona moto inapungua naasha Mungu awe tena, kwa sababu ndo Mungu wao, waliyadhu billah. Qala, siku moja babangu alikuwa na kazi, na ile kazi alikuwa nayo ikampelekea akashindwa kwenda dukani kwake. Asema kwa mara ya kwanza babangu akanituma. Qala, nilipofika akanituma siku hiyo niende dukani nikamshikie baadhi ya kazi zake. Qala famarartu bikanisati min kanaisi nasara, asema mi babangu haniruhusu niende mbali, na haniruhusu niwe ni mwenye kwenda peke yangu. Lakini siku hiyo kwa sababu kazi zilikuwa ni nyingi, alinituma nitoke nje, na kutoka nje nikapita mbele ya kanisa. Fasami'tu aswatahum fiha wa hum yusallun, nikawaona, nikasikia nyimbo zao na nikasikia vile wanavyosali. Wa kuntu la adri ma amru nasi lihabsi abi iyaya fi baiti, asema mimi sijawahi kuona mambo hayo na sikujua alikuwa anafanya nini, kwa sababu babangu alikuwa akinizuia ndani ya nyumba nisitoke. Falamma marartu bihim wa sami'tu aswatahum, nilipinde nilipopita mbele yao nikasikia sauti zao. Dakhaltu alaihim andhuru ma yasnaun, nikaingia ndani ya kanisa kwa sababu mara ya kwanza naona, nikataka kujua wanafanya nini. Qala, asema Salman al-Farisi, falamma raaituhum a'jabani salatahum, asema nilipoona vile wanavyofanya nikapenda namna wanavyosali. Waraghibtu fi amrihim, nikapata hamu niungane nao katika ibada yao. Waqultu, nikajiambia mwenyewe, hadha wallahi khairun min ad-dini alladhi nahnu fi alayhi, asema hii Ukristo ni bora kuliko dini ambayo nimo ndani mimi, dini ya kuabudu masanamu na kuabudu moto. Fa wallahi ma taraktum hatta gharibat ash-shams, asema I was so amazed, nikakaa pale kanisani mpaka jua likashuka. Wataraktu dhai'ata abi walam atiha, asema nikasahau kazi ya babangu. Faqultu lahum aina aslu hadha ad-din, akauliza nyinyi wa Kristo si wenyeji hapa, watu wangu Faris ndo wenyeji, nyinyi hii dini wenyeji asli yenu inatoka wapi? Qalu bisham, sisi tunatoka sehemu za Sham, ambaye ni sasa sehemu za Palestine. Sham ukisikia ni Suria na Urdun na Palestine na Lubnan na sehemu ya Saudia inajulikana kama Tabuk. Hizi area zote inajulikana kama Sham. Akasema watarakt, qalu bisham, akaambia hii dini asili yake ukitaka kurudi lazima urudi Sham. Asema nikajisahau nikakaa nao. Thumma raja'tu ila abi waqad ba'atha fi talabi wa shaghaltuhu an amalihi kulli. Asema mimi kujisahau pale mpaka giza kuingia, kumbe babangu huku nyumbani wanitafuta na akatuma watu wanitafute kila sehemu, na babake ndo alikuwa ndo kiongozi, his father Salman al-Farisi, babake ndo alikuwa kama ndo mfalme wa hiyo area. Qala falamma ji'tuhu, nilipomjia babangu nikashtuka, nikaona kwamba watu walikuwa wakinitafuta. Qala ay bunayya aina kunta, mwanangu ulikuwa wapi? Alam akun ahidtu ilayka ma ahidtu? Qala qultu ya abati marartu binasin yusalluna fi kanisatin lahum fa'ajabani ma ra'aytu min dinihim fawallahi ma ziltu indahum hatta gharabat ash-shams. Akasema ukweli, asema wewe ulinituma, sijawahi kutoka nyumbani, nikaona kanisa nikapendezwa, nikaingia ndani ya kanisa nikaona vile wanavyoabudu, nikaona ibada yao ni bora kuliko ibada yetu, na nikajisahau pale mpaka giza ikaingia, na mimi nahisi dini yao ni bora kuliko dini yetu. Qala ay ya bunayya, akamwambia mwanangu, laysa fi dhalika ad-dini khair, dini ya hiyo ya kinasara ya Kikristo si bora kuliko dini yetu. Wa dinuka wa dinu abaika khairun minhu, dini hii ya kuabudu moto ni bora, na hii ndo dini ya babako na wazee wako ni bora kuliko dini yao ya Wakristo. Qultu, Salman al-Farisi asema hapo hapo nikamwambia babangu, kalla wallahi, tusidanganyane baba, wallahi innahu la khairun min dinina, Ukristo ni bora kuliko dini yetu ya kuabudu moto. Qala fakhafani, babangu akaanza kunitishia. Faja'ala fi rijli qaidan thumma habasani fi baiti, babangu akaona sasa mimi nitaanza kwenda kanisani, akanichukua akanifunga kwa miguu akanizuia ndani ya nyumba. Qala waba'athtu ila an-nasara, asema nikatuma salamu kwa wale Wakristo walikuwa kanisani. Faqultu lahum, nikawaambia, idha qadima alaykum rakbun min ash-shami tujjaru min an-nasara fa akhbiruni bihim, akaambia wakitoka Wakristo kutoka Sham wafanye biashara, wakishamaliza biashara yao niambie, mimi nataka kuwafuata niende nao. Qala faqadima alayhim rakbun min ash-shami tujjaru min an-nasara fa akhbaruni bihim, wakaja Wakristo wafanye biashara kutoka Sham, wakaelezea wale habari yao, kuna kijana mtoto wa mfalme amekuja, mtoto wa kiongozi amekuja na ameungana na sisi, lakini babake amemfungia nyumbani.
Qala faqultu lahum, asema nikawaambia, idha qadhaw hawaijahum wa aradu arraj'a ila biladihim faadhinuni bihim. Asema wakamweleza, akamwambia wamekuja watu na wako tayari kukupokea. Akaambia basi sasa nikiwafuata sasa itakuwa shida pale, wakisafiri wakitoka niambie, tutakutana wakati huo. Qala falamma aradu arraj'ata ila biladihim, walipoamua kurudi katika nchi yao, faalqaitu alhadida min rijli, nikaivunja ile chuma iliyokuwa katika miguu yangu. Thumma kharajtu ma'ahum hatta qadimtu Sham, asema nikatoka nao mpaka nikafika Sham, nikawafuata. Falamma qadimtuha qultu, nilipofika Sham nikauliza, man afdalu hadha ad-din, ni nani mbora wenu katika hii dini ya Ukristo? Qalu al-usquf fi al-kanisa. Al-usquf ni askofu kwa Kiswahili. Al-usquf fi al-kanisa, askofu wa kanisa, yeye ndio yuko pale. Fajitu, asema nikaenda mpaka kwa yule askofu. Faqultu, nikamwambia, inni qad raghibtu fi hadha ad-din, mimi ni mtoto wa mfalme, ni mtoto wa kiongozi, nimetoka kule nilipotoka, hamu yangu ni dini ya Kikristo, nimeipenda dini yenu. Wa ahbabtu an akuna ma'aka akhdimuka fi kanisatik, na mimi sitaki mengi, mimi nataka nijue kuabudu Mungu vile mnavyoabudu, na mimi hamu yangu ni kuhudumia hapa kanisani. Wa ataallamu minka wa usalli ma'ak, na nataka nipate ilmu kutoka kwako, elimu pia nijue kuswali vile mnavyoswali. Qala fadkhul, yule askofu akamwambia ingia karibu. Fadakhaltu ma'ahu. Sasa Salman asema fakana rajulun saw, alikuwa ni mtu mwovu mbaya ajabu. Kwa nini? Qala ya'muruhum bisadaqati wa yuraghibuhum fiha, asema huyu askofu alikuwa akiambia watu toeni sadaka, mutabarikiwa, mutafanya hivi, alikuwa akiwahimiza. Wa yuraghibuhum fiha, na akiwahimiza. Fa idha jama'u ilayhi minha ashya, asema fa idha jama'u ilayhi minha ashya iktanazahu li nafsi, akiwa ni mwenye kukusanya mali kutoka Wakristo alichukua baadhi akaweka kando. Walam yu'tihi almasakin, na ile alikuwa akiweka kando alikuwa hapatii maskini, alikuwa akijiwekea mwenyewe. Hatta jamaa sab'a qilal min adh-dhahabi wa waraq, asema mpaka akawa ni mwenye kukusanya like kama ndoo, buckets kubwa saba zimejaa dhahabu ndani. Sasa yeye achukua ile mali, asema aambia toeni, mtabarikiwa, mtapata khairi, na akikusanya zingine anazitoa, zingine anaziweka, na zile anazoweka alikuwa hapatii maskini, alikuwa akijiwekea akizikusanya. Qala Salman asema abghadtuhu bughdan shadida, asema nikamchukia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ya dhulma. Lima raaituhu yasna, nikamwona kwa sababu ya vile anavyofanya. Na mimi bado niko kanisani najifundisha kuhudumia kanisa. Thumma mata, asema yule askofu akafa. Fajtamaat ilayhi nasara liyadfanuhu, wakakusanyika Wakristo wakataka kumzika askofu wao. Faqultu lahum, nikawaambia, inna hadha kana rajulun sawin, huyu ambaye mwamzika namna hii ni mtu mbaya muovu. Ya'murukum bisadaqati wa yuraghibukum fiha, anawaamrisha kuwatoa sadaka, mutoe sadaka na akiwahimiza. Fa idha jitumuhu biha iktanazaha li nafsi, mkimletea alikuwa akizificha kileta akiziweka kwake. Walam yu'ti almasakina minha shay, na alikuwa hapatii maskini hizi sadaka, na alikuwa akijiwekea mwenyewe. Wale Wakristo wakashtuka, qalu wama ilmuka bidhalik, hii ujuzi na elimu hii umetoa wapi? Qala, akawambia ana adullukum ala kanzi, mimi nitaonesha ameficha wapi ile. Wakamuonesha, akawaonesha, wakakasirika. Fastakhraju minhu sab'a qilali mamlu'atun dhahab, asema tukatoa karibu ndoo saba zilizojaa dhahabu. Qala falamma ra'auha, walipoiona wale watu akishangaa kwa nini maskini wanakufa kwa njaa na watu shida zao haziishi na sadaka twatoa. Wakashtuka wakasema wallahi la nadfinuhu, wasema wallahi hatumziki. Fasalabuhu, wakamwambia mwanzo hata kama amekufa tumweke kwa msalaba. Wakamweka kwa msalaba, wakamsulubu, wakamwanika barabarani. Thumma rajamuhu bilhijara, wakampiga kwa mawe ili hali yeye ni maiti. Thumma jau birajulin akhar, asema akaja mtu mwingine, wakamleta mtu mwingine kuwa kama askofu wa kanisa. Faja'aluhu bimakani, wakamweka awe katika sehemu yake. Salman al-Farisi asema juu ya huyu wa pili, Fama raaitu rajulan, sijai kuona mtu afdalu minhum, bora kuliko huyo ambaye aliyekuja. Alikuwa hana hamu na dunia, mtu wa kuswali na ibada na mwenye akhlaq. Asema fa ahbabtuhu hubban lam ahubbuhu min qabli, asema nikampenda huyu mtu kwa wema alikuwa nayo. Qala fa aqamtu ma'ahu zamanan, nikakaa naye kwa muda. Thumma hadarathu alwafa, kisha mauti ikamfikia. Faqultu lahu, nikamwambia ya fulan, e fulani, inni kuntu ma'ak, mimi nilikuwa na wewe kwa muda mrefu. Wa ahbabtuka hubban lam uhibbahu min qablik, na sijawahi kupenda mtu namna nilivyokupenda wewe, na mimi nimekupenda kwa uzuri na wema uliokuwa nao. Waqad hadharaka ma tara min amri llah, na wewe waona mauti imekufikia amri ya Mwenyezi Mungu. Fa ila man tusi bi wama ta'muruni, wewe ukienda mimi niende kwa nani? Nani ambaye ana msimamo katika njia ya Mwenyezi Mungu kama wewe vile ulivyo? Qala ay bunay, akamwambia sikiza mwanangu, wallahi ma a'lamu ahada al-yawma ala ma kuntu alayhi, sijui mtu ambaye yuko njia moja na mimi. Watu wamekufa na watu wazuri wamekufa, illa rajulun bil Mawsil, kuna mtu mmoja najua alikuwa ni mtu mzuri. Ukiwa utakonda nenda Mosul. Mosul ni sehemu iliyoko Iraq. Wa huwa fulan, na ni fulan, akamweleza pia jina. Bas alipokufa wakamzika. Baada ya kumzika akasafiri akaenda Mosul. Asema nilipofika pale fawajadtu khaira rajul ala amri asahibihi, asema nilipofika pale nikaona kama vile yule pasta, yule askofu wa kwanza alivyonieleza. Asema nikaona uzuri, na yule pia haikuchukua muda mauti ikamfikia. Akamwambia wama ta'muruni, niende kwa nani sasa wewe ukifa kuna mtu gani mzuri? Akamwambia nenda sehemu inajulikana Binasibain, nenda huko sehemu iliyoko katika Jazirat al-Arab. Angalia, ametoka Faris akaenda Sham akaenda Iraq, sasa anakuja Jazirat al-Arab, Arabian Peninsula. Asema alipofika pale akamwona yule ambaye aliambiwa mfuate, akaona ibada yake na wema wake na khairi aliyofanya. Asema nikakaa naye mpaka na yule pia mauti ikamfikia. Mauti ilipomfikia, asema nikamuuliza niende wapi? Akamwambia mimi sasa mimi naenda zangu. Na akamwambia kama wajua wafa, niende kwa nani mtu mzuri naweza kumfuata? Akaambia kuna mtu ambaye bado yuko katika hii njia yetu, yuko katika njia ya watu wa peponi, nenda sehemu inayojulikana kama Umairia. Na Umairia ni wapi? Ni Turkia. Salman al-Farisi alipokufa akamzika, akaenda Turkia. Faris akatoka akaja Sham, akaja Mosul Iraq, akaja Jazirat al-Arab, sasa akarudi wapi? Turkia, Umairia. Salman al-Farisi asema nilipofika pale nikakaa kwa muda pale, nikawa ni mwenye kusoma na nikawa pia nimepata mali. Nilipopata mali na katika hali ya kukaa pale nikaona kwamba huyu jamaa pia mauti imemfikia. Akamuuliza, wama taamuruni, wewe wafa utaniamrisha nini? Wama tusini, utanipatia fa ila man tusibi, niende kwa nani baada yako? Yule aliyekuwa Umairia akamwambia, ay ya bunayya, sikiza mwanangu, wallahi la a'lamuhu asbaha ala ma kunna alayhi ahadun minan nas, sijui kama kuna mtu amebakia katika hii njia yetu, amuruka antati, ambaye naweza kukwambia uende kwake. Walakinahu qad adallaka zamanu nabiyin, imefika sahihi wakati wa mtume. Huwa mab'uthun bidini Ibrahim, na atatumilizwa katika dini ya Ibrahim. Yakhruju bi ardhi al-arab, na atatoka katika nchi ya Waarabu. Muhajiran ila ardhi baina harrataini bainahuma nakhl, na atakuwa ni mwenye kufukuzwa katika pale anapoishi alipozaliwa, na ataenda katika mji ulioko baina harratain. Harratain ni sehemu ambayo ilikuwa na mawe za volcano. Asema bainahuma nakhl, na hapo pia utaona hiyo area kando na kuwa na mawe hizi kutakuwa na miti ya mitende. Akamuuliza, nitamjua vipi ikiwa nishapata hiyo sehemu na ni nchi ya Kiarabu nikizunguka Nikapata hiyo sehemu iliyokuwa na mawe namna unavyosifu na miti ya mitende. Sasa huyu nikiingia pale nitamjua vipi? Akampatia ishara tatu. Qala bihi alamatun la takhfa, huyu ana alama tatu ambayo hautawahi kukosa kumjua nayo. Yakulu alhadiya, ukimpatia zawadi anakula, anatumia. Wala yakulu sadaqa, jambo la pili hatumii sadaqa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadaqa kwake ni haramu, si yeye peke yake, hata familia yake, kwa sababu sisi sadaqa tunatoa kusafisha mali yetu. Sasa ile uchafu wa mali yetu hatuwezi kumpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri imeeleweka. La yakulu sadaqa, Mtume Muhammad hali sadaqa. Yakulu alhadiya, ukimpatia kitu kama zawadi anatumia, lakini sadaka hakuli, anapeana. Baina katifai khatim an-nubuwa, na baina mabega yake mbili kuna mhuri hapa, baina mabega yake ya nyuma kuna mhuri ambayo hupigwa mhuri ambayo alama ya mitume. Qala Salman asema akafa. Alipozikwa asema nikatoka. Nilipofika mahali nikakutana na wafanyibiashara wanaenda nchi za Arabu. Nikawaambia mimi niko hapa Turkia, Umeiria ambaye ni Turkia, nataka kwenda nchi za Kiarabu, nifikisheni kule tu na hizi mali zanu, ng'ombe zangu nitawapatia. Qala fa'ataituhuma wa hamaluni, asema nikawapatia na wakanibeba. Hatta idha qadimu bi wadi alqura dhalamuni fabaghuni faba'uni min rajul min yahudi abdan. Asema tulipofika nje pale tunapokwenda, tulipofika katika mahali kama ni bonde, wakanipokonya mali yote, wakamwona Myahudi anapita, akamwambia huu tumekuuzia, tupe pesa. Yule Myahudi akaninunua kutoka kwa mtoto wa mfalme mpaka amekuwa ni mtumwa. Asema yule Myahudi aliponinunua na hawa wamenidhulumu, asema tukaenda na yule Myahudi, asema fakuntu indahu wa raaitu an-nakhla, asema nikaenda mpaka pale anapoishi. Nilipofika pale nikaona ni mji ambayo iko na miti ya mitende. Asema nikafurahi, nikitarajia nitaona nani? Nitakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema haikuchukua muda, akaja Myahudi mwingine kutoka Bani Quraidha, kutoka Madina, akaninunua kutoka ndugu yake, kazini yake. Asema fahtamalani ila almadina, wakanileta mpaka Madina. Asema nikiwa Madina nasikia nikiwa pale Quba katika shamba na lima, faaqama, asema na Mtume sallallahu alaihi wasallam sina habari juu yake wala sijui atakuja lini. Asema fa wallahi inni la fi ra'si ghadaq li sayyidi a'malu fihi ba'd al-amal, asema niko katika bustani lile shamba ya yule bosi wangu nafanya kazi na amekaa. Idh aqbala ibn ammi lahu, na niko Madina, akaja kazini yake. Hatta waqafa alayhi, paka akaja pale. Faqala, akamwambia qatala Allahu bani Qaila wallahu innahum al'ana lamujtami'una biquba ala rajulin qadima alayhi min Makkah al-yawm yaz'amuna annahu nabiy. Asema katika hali ya shamba na lima lima, sasa amekuja mtu kuzungumza na bosi wangu, aambia kwamba fulani na fulani Mwenyezi Mungu aangamize, ati wameenda kumpokea mtume ametoka Maka amekuja Madina. Sasa subhanallah, Salman alipofika Madina alifurahi. Kwa nini? Zile alama ya mti ya mitende na mawe aliona, lakini sasa atampata wapi huyu mtume? Sasa huyu ndo akawa ni mwenye kueleza. Aliposikia hivyo, qala falamma sami'tu akhadhatni al-urwa, asema niliposikia hivyo nilishtuka, asema karibu kuanguka. Hatta dhanantu saasqut, mpaka nikafikiri kwamba nitaanguka. Asema nikashuka kutoka mti ya mtende, nikamwambia yule ambaye alikuwa akizungumza na bosi yangu, madha taqul, madha taqul, wasema nini, wasema nini, hebu rudia tena. Asema faghadhiba sayyidi falakamani lakmatan shadid, asema yule bosi wangu alinikasirikia, aliona anazungumza na mgeni wake, nimemkosea heshima, akanipiga teke mpaka nikaanguka. Malaka walihadha, akamwambia una nini ya kuhusu nini? Kisha Salman al-Farisi asema baadaye nikapata kujua kwamba mtume amekuja Madina. Qala, nilikuwa na mali nimekusanya, asema nikachukua mali kama sadaka, nikaenda nikamtafuta Mtume Muhammad akiwa Quba. Qala fadakhaltu alayhi, nikaingia nikamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqultu lahu, nikamwambia innahu qad balaghani annaka rajulun salih, Asema habari zimenifikia kwamba wewe ni mtu mzuri, lakini Salman al-Farisi ataka kumjaribu mtume kama ni mtume yokula sadaka mahali sadaka. Wa ma'aka ashabu laka ghurbaun dhu haja, na nasikia pia kuna wageni na marafiki zako wamekimbia pia na hawana chochote. Wa hadha shay'un kana indi li sadaqa, akamwambia hii nimeleta kama sadaka. Amjaribu nani? Mtume sasa. Faraitukum ahaqu bihi min ghairikum, nikaona niwapate nyinyi sadaka kuliko kupatia watu wengine kwa sababu nyinyi ni wageni. Qala faqarrabtu ilayhi, nikampelekea ile sadaka na nilicholeta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabi, mtume akaita wale marafiki zake na masahaba akamwambia kulu, wa amsaka yadahu falam yakul, akamwambia wale masahaba wakule, na mtume sallallahu alaihi wasallam hakugusa. Qala Salman faqultu fi nafsi hadhihi wahida, asema Salman, nikajiambia mwenyewe katika nafsi yangu this is the first one, amepita. Hadhi wahida, la kwanza. Thumma saraftu anhu, kisha mara pili nikaachana Mtume sallam akaenda Madina, nikamfuata Madina. Nilipomfuata Madina akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilimfuata nikampelekea sasa ya pili. Akamwambia inni raaituka la taakulu sadaqa wa hadhihi hadiyatun akramtuka biha. Akamwambia nimekuona wewe huli sadaka, hii nimekuletea kama zawadi, chukua ule. Qala fa akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ile chakula mtume akala. Faqultu fi nafsi hatani ithnataini, hii ni ishara ya pili. Akaendelea, thumma ji'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi Baqi' al-Gharqad, asema nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa siku moja katika Baqi'. Waqad tabi'a janazata min ashabi, siku hiyo baada muda siku hiyo nikamwona amebeba janaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nikamwona, fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Thumma stadartu anzuru ila dhahri, asema nikaja nyuma yake naangalia mgongo. Hal ara alkhatim alladhi wasafa li sahibi, kwa sababu mbili nishapata bado ya mwisho kuangalia mgongo. Asema nilipokuja nyuma yake sasa naangalia mgongo hivi, Mtume sallam alihisi, he noticed. Qala falamma raani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istadbartu arafa anni astathbitu fi shay'in wusifa li, asema akajua nikana kwamba najaribu kutafuta kitu ambayo nimeelezwa juu yake. Faalqa Mtume sallam akampunguzia kazi, akachukua ile nguo akaivua, akaishukisha kutoka mgongo wake, kwa sababu alikuwa na nguo ya juu akaiweka chini. Tayib, alipoishukisha nguo yake kutoka mabega yake, faalqa ridahu an dhahri fanadhartu ila alkhatim faaraftu, asema nilipoiona, asema fankababtu alayhi uqabbiluhu wa abki, asema nikamrukia Mtume sallam kwa nyuma nikambusu na kulia, kwa sababu huyu ndo yule ambaye nilikuwa nikimtafuta. Faqala li Rasul, Mtume sallam akamwambia basi njoo mbele, njoo mbele, kwa sababu alikuwa kwa nyuma. Qala tahawwal tahawwal, njoo huku mbele, njoo huku mbele. Qala fatahawwaltu, nikaja mbele. Faqasastu alayhi hadithi, nikamweleza story yangu ya Rasulullah, mimi natafuta dini, nilikuwa nikiabudu sanamu, naabudu moto, nikaabudu kanisa, nikawa ni Mkristo, mpaka mwisho nikawa Mwislamu. Asema nilitoka mimi mtu wa Faris, kutoka Asbahan, nikaja Sham, nikaenda Iraq, nikakuja Jazirat al-Arab, nikaenda Umeria Turkia, nikarudishwa huku, mwisho nikaja Madina, nikakuona Quba. Asema qala faajaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yasmaa dhalika ashaba, Mtume sallam akawa ni mwenye kufurahia. Tayib, Mtume sallam bado akawa yule Myahudi anamtumia, ikawa sasa yule Myahudi bado anamtumia Salman al-Farisi katika kazi zake za shamba. Mtume sasa ikabidi Mtume anaenda vita vya Badr, Salman alikuwa hakuweza kwenda, bado ni mfanyikazi wa yule Myahudi. Mtume akaenda vita vya Uhud, Salman hayuko, bado ni mfanyikazi wa yule Myahudi. Kisha Mtume sallam akamwambia Salman, katib ya Salman, andika makubaliano, mwambie wataka mali kiasi gani ili sisi tukupatie. Akaambia yule Myahudi, akamwambia sisi tunataka dhahabu na tunataka unichimbie shamba ya miti ya mitende 300, 300. Challenge kubwa. Mtume sallam akaambia masahaba, ainu akhakum, Msaidieni ndugu yenu. Wakaenda wakachimba, wakachimba, wakaleta. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mkitaka kuleta ile mtende ikishakuwa kabla hamjaitia niiteni mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda kwa mikono yake sallallahu alaihi wasallam tende 300. Wabil munasaba, husemekana hizi tende za ajwa ndo Mtume alipanda na mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Na kuna mtende mmoja miaka tulipokuwa Madina tulienda tukaona ndo mtende ilibakia ambaye Mtume alipanda na mkono wake, lakini tulipofika pale ilikuwa imekatwa na mmoja katika mashia alikata 19 years ago. Sasa sikuona hiyo mti, alikuja akaikata. Mahala shahid, zile miti ya mitende zikakuwa mpaka zikatoa matunda kwa baraka ya mkono ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikabakia dhahabu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa dhahabu, akamuita Salman al-Farisi akamwambia, chukua hii dhahabu mpeleke kamlipe yule Myahudi. Alipolipa ikawa sasa ndo vile ashamalizana, Salman al-Farisi akawa hur. Ikaja vita vya Khandaq, Salman al-Farisi akawa ni mwenye kushiriki katika vita vya Khandaq, lakini vita vya Uhud, vita vya Badr, Salman al-Farisi hakuweza. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, law kana al-iman inda thuriya lanalahu rijal au rajul min haula. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ingekuwa iman iko mpaka mbinguni katika nyota ya Thuraya, kuna watu wangefuata kwenda kutafuta hiyo imani, na miongoni mwao ni nani? Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukutane peponi pamoja na Abdullah ibn Salam na Salman al-Farisi. Darasa yetu ya leo ilikuwa watu wa kwanza ambao waliosilimu katika mji wa Madina. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.